Beef ya Beka Ruga na Madundo iko hivi. Hii beef bwana nilipanga mimi ama tulipanga sisi watu watatu. Unajua, mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vinavyofanyika kwa wenzetu viweze kufanyika na kwetu. So kuna vitu kadha kadhaa nimekuwa nikifuatilia kwenye mitandao, especially Nairobi. Tumeona issue ya Majembe na Mbavu Destroyer, the way wanaipeleka. So nikawa inspired sana. Nikasema hii kitu wacha nione venye ambavyo tunaweza kuileta kwetu. So mtu wa kwanza kumshirikisha ni Beka kwa sababu namjua Beka yeye anapenda hizi mikiki mikiki. So nikamwambia Beka, "Beka vipi? Unaonaje tukaja na kitu kama beef, tukatengeza beef, alafu mwisho ile beef liishie kwenye boxing, tupate sponsors, tupate viingilio vya watu watakao kuja pale, alafu hiyo pesa tutakayoipata itatusaidia sisi kuendeleza gurudumu letu la sanaa." So Beka akanambia, "Ah, hiyo issue ya Majembe na Mbavu mimi naifuatilia na natamani sana ije huku kwetu." Nikamwambia, "So wewe you are the first person, wacha nitafute mtu mwingine." Akanambia, "Lakini tusubiri, Ramadhani iko karibu, wacha Ramadhani ipite alafu tulipangilie." So tukakaa after Ramadhan, Beka akanicheki, "Vipi lile wazo ulilosema?" Nikamwambia, "Ya bado mpaka sasa nafikiria ni nani ambaye anaweza kuwa fit wa wewe kuanzisha beef na yeye." So mimi nikakaa, baadaye nikafikiria nikasema, ah, kuna Madundo. True, Beka Ruga na Madundo hawana ugomvi, lakini ni ile tu hawajawahi kufanya kazi pamoja. So nikasema hii inaweza kuwa starting point. So nikamtafuta Madundo. Madundo akiwa yuko Tanzania, nikampigia simu akapata missed call, baadaye akanipigia, nikamueleza, nikamwambia, "Madundo, kuna 1 2 3 na issue nataka iende hivi iende hivi." Madundo akaniambia, "Ah, ni idea kali bro, na mimi niko tayari." "Uko tayari bro?" Akaniambia, "Yeah, mimi am ready." Hata voice nitawawekea mtaisikia.
Nailungira sana sana. Sa starter ndio muhimu. Acha Beka, unajua Beka akianza ndio itakuwa yeye ataipa nguvu ili nami nimpatie ile tension ya kumjibu. Umeona? So at least akiingia kwa group atatengeza frame ya starter, kwa sababu starter atakaianza watu wajiulize mbona huyu amwambia mwenzie hivyo. Umeona, ndio watu wazidi wanza, kwa sababu kwa Beka itaenda viral chapa, alafu na mimi watu watasubiri response zangu zitakuwaje. Najua na imani hiyo baba, ah, hiyo indabeba faster sana.
So Madundo yeye alikubali akasema mimi niko tayari. Tena akasema wajua Beka ndo ana yani ana huo muonekano wa ushari, kwa hiyo wacha Beka aanze, mimi nitajibu. So finally tukapanga mwanzo utakuwa nini, nikamwambia mwanzo tuanze live, mimi nitaingia live. Sijai kufanya mahojiano live. I think wale ambao watakuwa wana akili walisoma hiyo wakasema huu ni mchezo. So kuna watu from the beginning walijua tu hawa watu wanafanya kiki. So tukaingia live pale, mimi waso mraibu wa live sana, tukamhoji Beka, Beka akaongea vile. Bahati nzuri Madundo naye alikuwa kwa live yake, alipopata zile salamu akaelewa ule mchongo na yeye akajibu vile. So alivyojibu vile, the following day tukawa na live ya wao pamoja, but nilimcheki Madundo before, kamwambia, "Madundo, vipi leo tuingie ni live?" Akasema, "Ya, mimi ikifika saa mbili mbili saa 3 nitakuwa niko available, tuingie ni live." So tukaingia live, ndio vile wakashambuliana wakashambulia, but finally Madundo alisema mimi sina bifu na, alisema mimi niko poa, sina tatizo na Beka, lakini maelewano ilikuwa yeye aseme kuna issues kwa sababu ndio ilikuwa tumepanga hivyo. Lakini sio Madundo akaanza kuepaepa hivyo. Finally ikawa namtext message zangu hazijibu, nampigia simu hashiki. So ndio maana unaona hili jambo limeenda chini. So huo ndo ukweli. Najua kuna watu walinotice mapema wakasema hii lazima ni kiki. Na kuna watu wengi walinipigia simu, watu waheshimiwa nini, maliza hili jambo nini, but tuwe tu ile wa kweli, hakuna beef ya Beka na Madundo. These two brothers wako vizuri, ni mwenzetu Madundo tu ndo sijui ameshikika na kazi, sijui ile jambo hakuliona na faida yake, but angecommunicate akasema huko ambako laenda mimi sioni faida yake, wacha tuachane nalo. But yeye aliamua kunyamaza, hajibu message, hashiki simu. Alhamdulillah, yajua mwenyewe, na sisi hatuna tatizo na yeye, is a brother na we appreciate kitu anachokifanya, anafanya vizuri. Tunamuombea azidi kutuwakilisha. All in all, tunaomba radhi wale wote ambao waliamini ni ukweli. We are sorry.
Hii ilikuwa ni plan tu, game tuliipanga kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa sababu ilikuwa iishie kwenye boxing, wawili hao wapambane, just the way ambavyo unaona ishia Majembe na Mbavu Destroyer. So we really appreciate, lakini kuna watu walinotice mapema wakasema nyinyi mnatufanyia mchezo, but in reality hawana beef. Beka na Madundo, they are nice people, wanashirikiana, ni ile tu hawajawahi bahatika kufanya kazi, but wawili hawa wako vizuri tu, ni brothers. Tukionana kwenye masherehe tunasalimiana, tunaongea. All in all, we are sorry guys kwa wale ambao waliamini ni ukweli. Hakuna ukweli wowote, it was just a planned thing. So msimuattack Beka mkaona labda Beka ni mchokozi nini, no. Ile yote ilikuwa tumeipanga sisi watatu, Beka, Madundo na mimi, na tulikubaliana kwamba hii siri isijulikane na mtu mwingine, kwa sababu the moment tunahusisha mtu mwingine kando na sisi itaanza kuleak, watu wajue ni kiki. So ilikuwa siri mpaka watu ambao unawaheshimu walinipigia simu nikawaambia ni ukweli, ushaona, but haikuwa ukweli. Beka yuko poa, Beka ni mtu smart, Madundo ni mtu smart and we wish him all the best. Maybe kazi zimembana, but brother, nakuona uko online, message ikikutumia hujibu, nikipiga simu pokei, hurudishi. Alhamdulillah. All in all guys, mmeniita fyakati jamani, yatosha. Ili vurugu vurugu jamani, nimeitwa fyakati sana, mchonganishi, mnafiki. Guys, hivi ni vitu tulikuwa tumevipanga. No hard feelings. Thank you. Usiku mwema.
Baisa!
Oya.
Baisa!
Oya.
Bro, mbona unanifanyia hivyo lakini?
Nimekufanyaje tena?
Bro, unanikera Baisa, unanikera sasa hivi unanikera.
Nini mbaya?
Tuliongea nini? Nimetoka Kenya, Mombasa, nimekuletea msanii wangu Prince Tale. Umefanya nini?
Nimeimba naye.
Umeimba naye?
Eh.
Lakini mbona Baisa unafanya hivyo? Ngoma ilikuwa inafaa itoke jana, umetoa leo. Kwa nini?
Ah, tulia, unajua ngoma ina mipango.
Ndio.
Ukitaka kwenda international lazima tuseti mipango Tuongee na director vizuri.
Kabisa. Nani?
Traveler.
Traveler. Ndio.
Aiedit vizuri.
Kabisa.
Tuangalie warembo hapo.
Ndio, warembo wako Mombasa na una rekodi Lola. Kwa nini una rekodi?
Kimataifa, sio kwamba chooni unaingia tu.
Na mbona unanirekodi bro, ma brand?
Ah, ngoja.
Your brand is lower than me bro.
Wewe si msanii, wewe si mtu mkubwa huko.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nakutegemea wewe.
Sasa nasema msanii wangu, waambie msanii wangu Prince Tale ameachia ngoma.
Prince Tale kaachia ngoma.
Ndio.
Featuring Mr Blue.
Ndio.
Ngoma linakuja.
Kabisa.
Nawaambia international sio chooni.
International. Sasa hivi ingia YouTube andika Prince Tale ndio iko trend sasa hivi.
Iko trend sasa hivi.
Mombasa, waambie watu wa Mombasa ndio iko on top.
Eh bana, Mombasa mlikuwa mnamsupport Mr Blue, Uganda, Tanzania.
Ndio. Kabisa.
Prince Tale kashachomoka.
Mr Blue umeniudhi, umeniudhi.
Kakutana na nyani. Nini tena wewe?
Na umefanya challenge ya dogo wangu. Hakikisha unafanya challenge.
Challenge lazima.
Na next connect na Zuchu. Bro, yule Zuchu ni mkali na mtafuta kama hivi ujumbe umpe.
Au sio?
Nikipata tu mapata, unajua mapata?
Haina noma, haina noma.
Unajua mapata?
Kashafika kwa mzee hapo.
Mapata unajua?
Mapata. Mapata. Sawa sawa.
Msisahau kufika YouTube.
Ndio.
Kaka.